Yes, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ni ukaribishe popote pale ulipo mwanafamilia wa Dost Media. Kama kawaida, ishu ni moja tu kwamba kama bado hujasubscribe basi nikuombe hapo pembeni kuna neno subscribe, basi subscribe, share, alafu uandike komenti juu ya kitu ambacho tutaenda kukizungumza siku ya leo. Kikubwa leo ambacho tutakiangazia ni tetesi za usajili barani Ulaya. Tunajua kwamba timu mbalimbali zinaboresha timu zao kwa lengo la kuangalia mapungufu gani yalikuwepo katika msimu ambao umeisha na kuelekea kwenye msimu mpya, kitu gani kipya wanahitaji kiongezeke kwenye klabu zako. Basi niko hapa Maunga Junior kwa ajili ya kuhakikisha wewe ambaye unatufuatilia kila siku kupitia Dost Media unapata zile tetesi za usajili kutoka barani Ulaya. Moja kwa moja nisikunyime uondo, tuanze pale katika timu ya Manchester United. Bwana, Manchester United wamekwama kwenye mpango wao wa kumsajili mshambuliaji wa Brentford Bryan Mbeumo, ambao sababu kubwa ya kukwama katika usajili huo ni dau. Mpaka hivi sasa Brentford wanahitaji pauni milioni 70 ili waweze kumwachia nyota huyo, lakini kwa upande wa Manchester United wao haitaki kulipa dau hilo na inajipangia bei ambavyo wao wanahitaji, na Manchester United wameweka pauni milioni 65 ili waweze kumsajili mchezaji huyo Bryan Mbeumo. Sasa imagine, yani mchezaji wa kwangu alafu wewe unakuja unajipangia bei, kitu ambacho kinawezekana. Yani mimi mchezaji thamani yake naijua mimi, mchango wake kwenye timu yako naujua mimi. Wewe una shida na mchezaji ambayo mimi nataka namuuza, unakuja wewe na bei yako unajipangia. Ndio kitu ambacho kinafanyika kwa Manchester United. Yani hawa Brentford, huyu Bryan wanamuuza, wameweka dau lao ni pauni milioni 70. Manchester United wao wanamhitaji mchezaji ili waweze kwenda kuboresha katika eneo la ushambuliaji katika klabu hiyo, wanakuja na dau lao ambao wao ndo wamejipangia. Sasa kutokana na hivyo Brentford wao wameamua, nyi bwana, nyi Manchester United nyinyi mko serious na hii issue, kama vipi nyinyi piteni hivi. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, Manchester United mambo bado tuweza kusema hivyo, na kama watakuwa serious basi msimu ujao pia utakuwa kama msimu ambao umeisha, watakuwa na mambo bora, kwa sababu kama unataka kitu kizuri inabidi ugaramie, inabidi utoe pesa. Kwa hiyo kama unashindwa kutoa milioni 70, wewe unajipangia bei ambayo unahitaji, nani ataweza kumuuza huyo mchezaji? Hata kama wewe ambao unanifuatilia sasa hivi, jiulize kwamba una kitu chako, labda wewe ni mfugaji, unataka yani unajua huyu ng'ombe mimi nataka nimuuze labda milioni 3. Mimi nakuja kama mnunuzi nasema, bwana, hizo milioni 3 zako mimi nitakupatia milioni 2. Mimi ndo mwenye shida, najua thamani ya kitu ambacho nakimiliki. Huwezi wewe ukaja ukajipangia bei ambayo unahitaji. Ni vitu viwili tofauti. Na vipi takwimu zake huyu za Bryan katika msimu uliopita? Kwenye Premier League amecheza mechi 38. Katika mechi 38 amefunga mabao 20 na kutoa assist 7. Takwimu zake zinambeba kweli, dawa ambalo amelitaja, hata kama mimi ndo ningekuwa matajiri wa Brentford lazima nikubali. Yaani mchezaji acheze mechi 38 afunge mabao 20 alafu atoe assist, yani assist pasi za usaidizi wa magoli 7. Yaani kwa ujumla kwenye mechi 38 ameisaidia magoli 27 Brentford kupata ushindi. Can you imagine mchezaji kama huyo, alafu Manchester United inakuja inaita tu utani eti tunaweka pauni milioni 65. Yaani unanipangia kwenye mchezaji wangu ambaye ananipa mafanikio makubwa kama haya, ni jambo ambalo haliwezekani. Je, wewe kwa namna hiyo tu, kwa takwimu namna ambavyo zinajieleza na namna ambavyo wanajipangia hawa Manchester United kwa mchezaji kama Bryan, unafikiri ni sahihi ama ni vipi? Na kama je, Bryan akijiunga na Manchester United, kama ikitokea akijiunga, maana lolote linaweza kujitokea. Inawezekana matajiri wa Manchester United wakajiuliza, wakaongeza dau lao na wakaweza kumsajili, ataongeza kitu chochote katika kikosi cha Manchester United? Basi niandikie komenti yako hapo chini. Tukitoka hapo bwana, tunabakia hapo hapo Manchester United, lakini hapa wana vita. Kuna timu mbalimbali zimeweza kujitokeza kama Manchester United, Aston Villa pamoja na AC Milan katika harakati zile za kumsajili Nicolas Jackson, huyu mchezaji wa Chelsea. Lakini katika kipengele hicho watu wanaipigia sana upatu Manchester United. Kwa sababu gani wanaipigia Manchester United upatu wa kuweza kuinasa saini ya Nicolas Jackson? Kwa sababu Chelsea inaelezwa wanamhitaji Garnacho, na kama siku mbili tatu nyuma nilivyoripoti kwamba Garnacho aliipiga chini Al Nassr kutoka kule katika ligi ya Uarabuni kule, sawa, kwamba inaelezwa kwamba hawa Manchester United wanataka kama kufanya kubadilishana hivi na Nicolas Jackson pamoja na Garnacho, kwamba huyu mmoja aende huku mwingine aende huku. Kwa hiyo kutokana na mfumo huo Watu wanaipa asilimia kubwa sana, japokuwa kuna timu mbalimbali imeonyesha nia za kumhitaji Nicolas Jackson, lakini watu wanasema kabisa kwamba moja kwa moja Manchester United wanaweza kuinasa saini ya Nicolas Jackson. Kwa namna ambavyo Manchester United inacheza na namna ambavyo takwimu za Nicolas Jackson inaelezwa kwamba kwenye Premier League amecheza mechi 30, amefunga magoli 10 na kutoa assist 5. Kwa takwimu hizi naweza kusema kwamba kama zinambeba fulani hivi kwenda kujiunga na Manchester United, na kama unavyojua kwamba Manchester United imepitia kipindi kigumu msimu uliopita. Kwa hiyo kuna lolote, unajua mchezaji anayesajiliwa kipindi hiki kwenda kwenye klabu kama Man U kuna utofauti, kwa sababu yakifika pale unajua watakuwa kama wachezaji wengi sana wanaondoka Manchester United na watasajiliwa wachezaji wengi kwa lengo la kuboresha. Kutokana na jambo hilo, inawezekana Nicolas Jackson akawa na advantage moja kwa moja kuingia kwenye kikosi cha kwanza katika kikosi cha Man U, kutokana tu na wao wapo kwenye mfumo kama wa kutengeneza timu, yani wanatafuta wale vijana ambao watakuja kuifufua tena Manchester United ile ambayo ilikuwa hatari kweli kweli. Kwa hiyo nini maoni yako kwa takwimu hizo na namna ambavyo issue ambayo inaendelea kwamba hawa wameingia vitani lakini upatu watu wanaipigia Manchester United? Lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwamba Nicolas Jackson ni timu gani sahihi kati ya hizi tatu ambazo zinamwania, yani Man U, Aston Villa, AC Milan, ni wapi sahihi kwa upande wake? Basi tudondoshee komenti yako hapo chini. Tukitoka hapo kwenye hiyo vita ambayo inaendelea baina ya Manchester United, Aston Villa pamoja na AC Milan, tunatua katika klabu ya Real Madrid. Bwana hawa wanafikiria kumuuza mshambuliaji wao raia wa Brazil Vinicius Junior, lakini sababu kubwa ya kuhitaji wao kumuuza kwamba inasemekana kwamba wanamlipa mshahara mkubwa, alafu kile kitu ambacho walikuwa na mategemeo nacho kutoka kwa Vinicius Junior ni tofauti kwenye mafanikio yale kama makombe na vitu vingine wameweza kudondoa. Kwa hiyo wao wanahitaji kumuuza, wanafikiria kumuuza Vinicius Junior, lakini kama Vinicius Junior atakubali kupunguzwa mshahara wake, basi moja kwa moja klabu ya Real Madrid itaendelea na mchezaji huyo. Hiyo ni tetesi namna ambavyo inazungumza na BBC wameweza kuripoti taarifa hiyo kwamba hawa Madrid wanafikiria kumuuza Vinicius Junior. Kwa haraka haraka kwangu mimi naweza kusema kwamba ni mapema sana kwa mchezaji kama Vinicius Junior kuondoka katika kikosi cha Real Madrid, japokuwa wao wanaeleza kwamba mshahara mkubwa ndio sababu kubwa ambayo inaelezwa kwamba mshahara ambao wanamlipa tofauti na kile kitu ambacho anawapa uwanjani. Kwangu mimi naona kama ni utofauti, kwa sababu Vinicius Junior, angalia, japokuwa kuna utoto utoto mwingi namna ambavyo anacheza, lakini akiwa kwenye timu ni mchezaji tishio. Unaweza kusema kwamba ukizungumzia ile cycle ya wachezaji muhimu katika klabu ya Real Madrid huwezi kumwacha Vinicius Junior. Sasa sifahamu wao wanahitaji Vinicius Junior atoe msaada wake katika klabu hiyo wa namna gani, kwa sababu tunaona namna ambavyo anacheza akitokea pembeni ni hatari, akiingia akiwa kama katikati pia ni hatari zaidi. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu vitu vinazungumzwa, lolote linaweza kutokea, kwa sababu kila timu ina malengo yake, kila klabu ina malengo yake kuelekea kwenye msimu mpya. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kama Vinicius Junior akiona kwamba ni wakati sahihi kwa yeye kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Real Madrid, hiyo ni upande wake mwenyewe. Kama atakubali kupunguzwa mshahara wake ili aweze kuitumikia klabu hiyo, hiyo ni mpango wake mwenyewe. Ama klabu ikaona kwamba acha tuendelee kumlipa mshahara huu ambao tulikuwa tunampa ili mradi tuendelee kuwa naye mchezaji kama Vinicius Junior. Hizo ni tetesi tu namna ambavyo zinazungumza, lakini pia unaweza kutuandikia komenti yako hapo chini juu ya huyu mchezaji Vinicius Junior kuondoka katika kikosi cha Madrid, ni wakati sahihi kwa upande wake au ni vipi? Basi niandikie ama nidondoshee komenti yako hapo chini. Tukitoka hapo, nikukumbushe tu kwamba jana mchezaji Lamine Yamal kutoka pale katika klabu ya Barcelona ameweza kukabidhiwa jezi namba 10, jezi hiyo ambaye ilivaliwa ama ilikuwa inavaliwa na ma legend, wachezaji wakubwa ambao ni legacy ya soka la duniani kote. Yaani ukizungumzia soka la dunia lazima umtaje mchezaji kama Lionel Messi, lazima umtaje mchezaji kama Ronaldinho. Na hivi sasa namba 10 hii ambayo ilikuwa inavaliwa na majanti kama hao ameweza kukabidhiwa mchezaji Lamine Yamal. Je, Lamine Yamal atapita njia za majanti hawa mchezaji kama Ronaldinho na Lionel Messi? Basi hayo yote tusubiri, lakini kwa namna ambavyo anacheza Lamine Yamal unaweza kumuona kabisa anapita mule mule ambako ampita Lionel Messi pamoja na Ronaldinho. Nini maoni yako katika hili? Dondosha komenti yako hapo chini kwa kile kitu ambacho vitu vyote ambavyo umevisikia tumevizungumza kuhusiana na tetesi zote ambazo nimekuandalia siku ya leo.
Na kukuletea hapo hapo ulipo. Niendelee tu kukumbusha kwamba jambo kubwa ambalo unahitajika kufanya wewe mwanafamilia, kadri siku unavyozidi kwenda, tuendelee kuongeza kila kitu. Tuambie kwamba tuongeze kitu gani kwenye kila kitu ambacho tunakifanya, lakini zaidi zaidi subscribe hapo chini, alafu andike comment juu ya kile kitu ambacho umekisikia. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media. Shout out kwako Director Eza ambayo umehakikisha tunakuwa na muonekano mzuri kila siku. Bye bye.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.